Waziri Mkuu Mheshimiwa Kassim Majaliwa amesema serikali itahakikisha inajiimarisha katika kukuza uchumi wake kwa kutumia rasilimali zilizopo ili kuweza kumudu kutekeleza maeneo yote muhimu yakiwemo ya sekta ya afya, elimu na maji. Tupate taarifa zaidi kutoka kwa mwandishi wetu jijini Dodoma.
Mheshimiwa Waziri Mkuu amesema hayo leo Februari 6 mwaka 2025 wakati akijibu swali la mbunge wa jimbo la Mbozi George Mwanisongole katika kipindi cha maswali kwa Waziri Mkuu bungeni jijini Dodoma. Mbunge huyo alitaka kujua serikali imejipangaje na mabadiliko ya sera za nje ya nchi ya Marekani ambayo inakwenda kuathiri utekelezaji wa sera za elimu, afya na uchumi, hususan miradi ya maendeleo inayofadhiliwa na USAID. Kwa sababu hiyo, Mheshimiwa Waziri Mkuu akasema Tanzania ina uwezo wa maliasili, rasilimali na hivyo kuwataka Watanzania kushirikiana kuhakikisha nchi inatumia maliasili zake na rasilimali ili kujenga uchumi wa ndani, kuwezesha mipango na bajeti ili iweze kutekeleza yale ambayo yatapata athari hizo.
Ni lazima tujiimarishe kwenye mipango yetu, bajeti zetu ziweze kumudu kutekeleza maeneo yote muhimu ikiwemo na hiyo sekta ya afya na elimu na maji na maeneo mengine kadiri tulivyokubaliana na nchi husika. Tuna uwezo, tunazo maliasili, tunazo rasilimali. Je, kazi ambayo tunayo sasa Watanzania ni kushirikiana kuhakikisha kwamba tunatumia maliasili tulizonazo na rasilimali tulizonazo kujenga uchumi wa ndani, kuwezesha mipango na bajeti yetu iweze kutekeleza haya. Kwa hiyo niseme tu kwamba Marekani wameshatangaza, na inawezekana pia nchi nyingine nayo ikatangaza kukana mabadiliko, na sisi tumeendelea kujiimarisha kuhakikisha kwamba tunakuza uchumi wetu kupitia vyanzo vya fedha na mapato tunayaweka pamoja na kuyaingiza hapa bungeni yapangiwe mpango kazi ili yale maeneo yaliyopungua pungua tuweze kujaziliza. Huo ndio mkakati ambao sasa tunatakiwa kuwa nao, na ndivyo ambavyo tunaweza tunajipanga kutokana na mabadiliko ambayo sasa yanaendelea kwenye nchi zilizoendelea dhidi ya nchi ambazo zinaendelea kama Tanzania.
Hata hivyo, Mheshimiwa Waziri Mkuu amesema Tanzania inaheshimu sera na mambo ya nje na inatekeleza mikataba kwa mujibu wa sera hizo kama ilivyokubaliana na nchi husika katika maeneo mbalimbali, huku akiitumia fursa hiyo kumpongeza Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kuendelea kuifanya Tanzania kuwa na mahusiano na nchi nyingine duniani na Marekani ni moja kati ya nchi hizo.
Kweli kwamba serikali yetu, nchi yetu inaheshimu sera za mambo ya nje na tunatekeleza mikataba kwa mujibu wa sera hizo kama ambavyo tumekubaliana na nchi husika kwenye maeneo mbalimbali. Tumeanza kuona nchi zenye uwezo mkubwa ikiwemo Marekani kubadilisha sera zao, na sera hizi mabadiliko yake yanaathiri baadhi ya nchi na pia hata nchi yetu inaweza kupata athari. Lakini kwetu sisi ni muhimu kuzingatia sera za nje kama ambavyo tumekubaliana. Na mimi nataka nitumie nafasi hii kumpongeza sana Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwamba ameendelea kuifanya nchi hii kuwa na mahusiano na nchi nyingi sana duniani. Marekani ni moja kati ya nchi hizo. Muhimu kwetu sisi, pamoja na upana huu wa mahusiano ambao tumeuweka, ni kuhakikisha kwamba tunajiimarisha, tunakuwa na uwezo wa ndani.
Kutoka Dodoma, hii ni GMTV.